Sema sijui kupika, nataka waone pishi la mayai. Nataka nipike chai na mayai. Ah! Jamani, pole pole, usianze kuangalia maandalizi, wewe utake kuona tu mwisho. Mayai aina gani? Scrambled. Yeah. Hapo nimeweka mayai matatu, chumvi kidogo. So yai scrambled, nataka mayai, chumvi kidogo, unatia maziwa kidogo. Yeah. Tosha. Hii hapa huweki kwenye moto, unatumia hii, unatumia microwave kupika. Kwa sababu mafuta yake unayotumia unaweza kutumia Blue Band au nani, usiweke mafuta mafuta. Inakusaidia pia kutokutumia mafuta mengi. So scrambled egg, pishi lake tunaweka kwenye microwave. Follow me as I follow Christ. There you are. So na hilo ndilo pishi letu la scrambled. Subiri liive, alafu waonjaji wajitokeze. Na chai kama sio watu wengi, unaweza ukana mtu chai kawaida. Like kama ni mtu peke yako, sio lazima upitie hiyo process yote. Chai unaweka tu kwenye kikombe chako, unaweka maziwa, then una warm chai yako. Una warm tu chai yako kawaida sana.
Bana, umejiandaa? Chakula huko ni tayari, usikule.
Wapishi. Maziwa yameisha. Let me try some more. Yeah, so maisha yanakuwa ni rahisi sana. Kama huna muda mwingi, unaweza ukafanya yakawa maisha tu rahisi. Mimi siwezi kunywa maziwa peke yake peke yake sana, napenda kumix na maji. So mimi huchanganya na maji. Sio sukari sana. Yeah. So kiweka maji hapo kidogo. Hapo nakuwa nimepata chai. Sipendi sana kutumia sukari, so nasubiri nikitoa mayai yangu, naweka chai yangu ipate moto, nitatia tu kahawa yangu kidogo, then nitakuwa nimepata chai yangu. Dakika chache nimepata mlo unaonitosha kwa siku. Karibu rani yetu inakamilika. Leo lazima niwe na kijiko ambayo nitajaribishia. Let me see. Okay. So hiyo kitu yangu hapo kimekata. Now you see scrambled. Nageuza kidogo, haijashikana kabisa, bado ina maji maji. So nadhani inabidi niongeze muda kidogo ili mayai yote yakauke kabisa na maziwa yashikane. Thank you again, 2 more minutes.
Ishakamilika, tuko tayari kwa pishi letu. Na unapokuwa unapika, make sure mazingira yako yako sawa. Hii ni imetumika, hii inatupa hapa. Ukiangalia nina hii ambayo nimetumia kugeuzia hii. Ukiangalia vitu nilivyo navyo hapa ni vitu ambavyo ni useful. Hii hapa ni sabuni, sababu kila ukiosha mikono, mikono yangu inababuka na huwa napenda mikono yangu, so kila kinani natumia just to kuhakikisha tu mikono ya mwana, vidole vya mwanamke vinatakiwa viwe soft. Sasa nyingine ukikaa jikoni, sisi wapishi konki, ukikaa jikoni sana mikono inakuwa na so kila mara unapokuwa jikoni nakuwa na mafuta yangu, ukiosha mikono kinini, ukimaliza kuosha vyombo, ukimaliza kazi, napaka mafuta yangu ya mikono, done. So hivi vingine vyote havifai hapa, na of course hii inafanya kufutia hizo tena kazi. Ili chakula kiwe kizuri, hakikisha mazingira yako yanakuwa sawa. Jikoni hii inasaidia sana kwa ajili ya kufutafuta nani hapo, si nani. Hii hapo unapoiona ni baada ya chakula unahitaji ku nani meno. Ni vizuri kuwa hapa. Mimi kupika chakula, viti vyangu viko pale, walaji wanakuwa hapo tayari kwa ajili ya kula. So vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo tu vichache, not much. I hope it is done. Ooh. See now. Hey. See now. Hii inaitwa scrambled egg. Hii hayo unaweza kutumia na mkate, au unapenda kula ugali. Si unatumiaje? Unataka kula na mihogo ya kuchemsha, vyovyote. Scrambled egg. Sasa kinachofuata ni chai yangu tu kama nilivyosema. Chai dakika moja itakuwa tayari. Kama dakika mbili itakuwa tayari. So unaweza ukaa na chakula kwa muda mfupi sana, yani unahitaji kutumia mambo mengi, unahitaji kutumia mkaa, unahitaji gesi, that's it. So karibu and enjoy.